Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha tena na kuendelea. Ni Dr. Kapilima katika utafiti wa tiba asili Tanzania, ni the King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Na leo nimekuja tena na mwendelezo wa somo. Kama tunavyoona hapa, kuna vito vya aina mbalimbali vya mawe ambavyo vinawekwa katika pete, lakini mimi nimekuja tofauti na kuhitaji kuelezea kutokana na vile simu nyingi ninavyozipokea. Simu nyingi zinakuwa zinahusiana watu wanapenda mali, watu wanapenda mafanikio. Ni follow Instagram kama Khalid Kapilima, Dr. Kapilima na Kapilima Wizadi, lakini Facebook nitafute kama Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima Maarifa Yangu, lakini pia unaweza kunitafuta kama Khalid Kapilima, nitafute kama Cap Music Studio na Cap Film Production. Gongo la Mboto mwisho wa lami, nyuma msikiti wa Shia ndiko ninakopatikana. Ukifika hapa uliza Dr. Kapilima, lakini Gongo la Mboto mwisho ndiko duka letu la dawa za asili linakopatikana. Karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, ulizia duka la dawa la asili limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Naam, tuendelee na mwenendo wa somo kama tunavyoona hapo mawe, tuweze kupata faida ya mawe, lakini jinsi gani ya kuweza kupata utajiri. Ndugu zangu, utajiri huwezi kuupata hata kama utengeneze dawa, hata kama uwe umejiunga Freemason, huwezi kuupata kwa kulala kitandani au kukaa tu na miela ikujie, ila pale unapokuwa unajishughulisha au kujituma, na ndipo mafanikio yanapokuja. Kwa hiyo hata kama ukitengeneza dawa ya utajiri kuvuta mafanikio, basi lazima ujitume ili ndio uvute mafanikio. Nimependa kulijibu hili swali kutokana na watu wengi sana wanapenda kuulizia. Hata utengeneze dawa ukiwa umelala ndani huwezi ukafanikiwa. Utengeneza dawa ya mfuto umekaa ndani huwezi ukafanikiwa inshallah. Leo nitalielezea jiwe la diamond au almasi, jinsi gani ya kuweza kulitumia katika tiba. Mawe tunayo mengi hapo, tunayo mawe mengi, lakini leo nitaelezea jiwe la diamond kuhusuana au kutumika jinsi inavyotumika katika tiba. Kila jiwe lina maana yake na kila jiwe lina nguvu yake. Hapo tuna ruby, tuna tanzanite, tuna chuma, tuna almasi, tuna fedha, silver na nickel. Naam, na pia tuna dhahabu hapo. Lakini napenda nikuambie kwamba jinsi gani ya kuweza kulitumia. Jinsi gani ya kuweza kulitumia dhahabu, almasi. Jiwe la almasi au diamond ni mfarume wa mawe yote, hutia nguvu za kudra, wingi wa mali, mvuto na uaminifu. Jiwe hili utapokuwa umelivaa katika pete yako, basi utakuwa na nguvu za kudra, pia utakuwa na wingi wa mali, lakini pia utakuwa na mvuto, na pia utakuwa ni mtu mwaminifu au kuwa na uaminifu jiwe hili utakapolivaa. Lakini jiwe hili pia litakuvutia nuru katika dunia na mbingu. Pia baadhi ya majini yatakuwa yanakuheshimu na kukuogopa na kukutii wewe. Utapokuwa umevaa jiwe hili, utapokuwa unajishughulisha katika biashara zako, basi biashara zitakuwa zenye kutoka, zenye kupata mafanikio, zenye kuonekana mbele za watu. Utakuwa ni mwenye kung'ara na mwenye kupendwa. Jiwe hili linavaliwa sana hasa na watu wenye nyota ya samaki ambao wamezaliwa Februari 18 mpaka Machi 19. Inshallah utapovaa pete hii ukiweka jiwe la almas au diamond, basi moja kwa moja utakuwa umekwenda kufanikisha masuala yako. Kumbuka, kama uko nje ya nchi au mkoani na unahitaji huduma zetu au dawa zetu, basi unaweza ukatumiwa. Lakini kwa waliokopo nje ya nchi, basi mimi Dr. Kapilima ninapatikana Tanzania, Dar es Salaam, Gongo la Mboto, mwisho wa lami. Upo mkoani na unahitaji huduma zetu, basi unaweza ukatumiwa dawa au ukamfanyie booking mtu akaja kukusaidia huko huko. Tunatibu maradhi ya aina mbalimbali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia miti, matunda, magome, mizizi pamoja na mboga mboga. Lakini pia tunahusika na utafiti wa magonjwa mbalimbali. Ni King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, kimbunga ambacho kinapeperusha. Niite Kapilima Wizadi.
Na leo nilikuwa nikielezea namna gani ya kuweza kupata mafanikio au kuvuta mafanikio kwa kutumia diamond.